Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani nabii wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban, tunaendelea katika darsa letu la tajwid na tulikuwa tumezungumzia katika kikao kilichopita masala ya ra, tukazungumzia ni wakati gani raun inanenepa na ni wakati gani raun inakonda, na tuliyabainisha yote kwa urefu na kwa tafsilati zake kama zilivyokuwa. Leo imetubakilia tuzungumze hukumu ya mwisho, na hiyo hukumu ni wakati gani inajuzu kwenye re hali zote mbili, kuinenepesha au kuikondesha. Mata yajuzu alwajhan, wakati gani inajuzu hali mbili, kuinenepesha re au kuikondesha. Taban, katika kitabu chetu hichi, kwa sababu ni kitabu cha mubtadiin, wenye kuanza chini kabisa, Sheikh aliona kwamba akileta taarifu nyingi itakuwa ni kukuvuruga kichwa, akaona tu akukusanyie mifano iliyokusanya hizo hali na utosheke nayo bila kupa taarifa zilizokuwa nyingi, lakini taban kwa sababu kitabu ni cha wenye kuanza. Tayib, Sheikh akasema wadhalika fi ba'd alhalat, raun inajuzu kukonda au kunenepa katika baadhi ya hali fulani, mithlu, kama mfano ili neno firqin, Misr na alqitar wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Tayib, lakini sisi tutachambua kila mfano mmoja mmoja. Ama neno firqin kama jinsi mnavyoliona na liko nafasi moja tu katika Qur'ani, katika suratu Ash-Shu'ara, fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdi al-azim. Neno firqin ile ambalo unaliona hapa, re yake inajuzu kuinenepesha au inajuzu kuikondesha. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza tunaona rau nyuma yake rau iko na sukuni, nyuma yake pako nini? Pako kasra. Hii ni sababu ya kufanya ilifanye nini? Likonde, kwa sababu tulisema panapokuwa ra ina sukuni nyuma yake pakawa kasra, hii ni sababu tosha ya kukonda. Tayeb, lakini tukiangalia tena mbele kuna herufu ya isti'la, herufi ya kunenepa. Qaf ni herufi ya kunenepa, na hii ni sababu ya kufanya nini? Ya kuinenepesha. Alafu tulisema panapokuja harfu listi'la mbele inavunja sababu ya ra ya kuwa kasra kabla ya sukuni, lakini tatizo lilitokea hapo ni kwa sababu harfu listi'la iko na kasra, na kawaida tutasoma Allah akitujalia kwenye sifatul huruf kwamba hurufu listi'la zinapokuwa na kasra zinateremka daraja ya chini. Kwa hiyo qa sio sawasawa na qi, gisi unavyonenepesha qi sio sawasawa na gisi unanenepesha qa. Una qa inasumbua mdomo, inajaa kinywa, lakini qi inapunguza. Wakasema iraun ina sukuni nyuma yake pako kasra, na harfu listi'la iliyokuwa mbele yake ni dhaifu. Sawa, kwa sababu gani? Iko na kasra. Walidhalika ndiyo maana wakakondesha. Na yule mwenye amenenepesha amesema hapana, mimi siangalii udhaifu wa harfu listi'la, naangalia tu kwamba ni harfu listi'la inapaswa kuinenepesha rau. Walidhalika hili neno inajuzu kunenepesha rau au kuikondesha rau. Mwenye anaikondesha anaangalia rau ina sukun na nyuma yake kuna nini? Kuna kasra, na hajali herufi isti'la iko hapa mbele kwa sababu ni dhaifu kwa kuwa kwake na kasra. Tayeb. Na mwenye ananenepesha anasema rau na sukun nyuma yake pana kasra, lakini mbele kuna harfu gani? Harfu ya isti'la, na harfu ya isti'la kama tunavyojua inafanya neno linenepe. Kwa hiyo inajuzu kulisoma aina mbili unaposoma fanfalaqa fakana kullu firqin kattawd kwa kunenepesha, au fanfalaqa fakana kullu firqin kattawd kwa kukondesha. Idha inajuzu kupanenepesha au inajuzu kukondesha. Tayeb. Mfano wa pili akatupa ni neno Misr. Neno Misr liko na fatha, sawa, Misr katika hali ya kulisimamia, hapana katika hali ya kuendelea. Tukiliendelea na liko na fatha, kauli wahidi linafanya nini? Inanenepa. Kwa sababu gani? Raun iko na fatha, na ra ikishakuwa na fatha hamna maneno katika riwaya zote.
Isipokuwa tulipokelewa kwenye riwaya Warsh na hii sio mustawa wenu. Tayeb, idhan lakini tunapolisimamia neno Misr, sawa? Qala ya qaumi alaysa li mulku Misr. Idhan hii raun ina sukun wakati wa kufanya nini? Wa kusimama. Hii raun hapo ina sukun. Na kabla yake pako nini? Pako sukun. Lazima nitizame. Tulisema raun inapokuwa na sukun na nyuma yake pakawa na sukun, na kutizama tena nyuma yake. Sawa? Nyuma yake pako nini? Kasra. Hii ni sababu tosha ya kufanya nini? Ya kukonda, kama al-hijr. Sawa? Ni sababu ya kukonda. Tayeb. Mwingine naye mwenye kunenepesha naye akasema, angalia hii herufi yenye iko nyuma yake yenye sukun ni harfu isti'la, ni herufi ya kunenepa, na kutoka kunako kunenepa kwenda kunako kukonda ni kuletea ulimi uzito. Kumbe hii harfu isti'la iliyokuwa hapa inafika inatia nguvu kwenye hii ra, inafika inafanya nini? Inafika inanenepa. Tayib, al-qitr katika sura Saba, wa asalna lahu ayna al-qitr. Ma maana hadhihi al-aya? Nani maana hii aya? Wa asalna lahu ayna al-qitr wa min al-jinni man, ma maana wa asalna lahu ayna al-qitr? Asalna maana yake nini? Hiyo au kumiminia. Annahu sala ni kitu kimemwagika. Asalna lahu, tukamteremshia, tukammiminia. Aina chemchemu au mto. Alqitr wakasema ni annuhas, shaba. Unajua shaba ina thamani yake, kwa shaba na anaizoa kwenye mto wake. Sawa? Idhan alqitr, hili neno alqitr sawa ni sawa sawa na Misri. Tunapolisimama liko na nini Sheikh? Na sukun. Sawa. Taban katika kuendelea ikiwa naendelea, asalna lahu aina alqitri wa min aljinni bitaqul, chupa kwa kasra. Lakini katika hali ya kusimama kwako sukun, tunafika tunaangalia kwako nini? Pako sukun. Sawa. Nafika naangalia tena pako nini? Pako kasra. Hii ni sababu ya kufanya nini? Ni sababu ya kukonda. Kwa hiyo ndio hoja wenye kukondesha kwamba raun ina sukun na nyuma yake kuna sukun na nyuma yake kuna kasra. Hii ni sababu ya kukonda. Na sababu wenye kunenepesha wakasema, lakini herufi iliyokuwa kabla ya rau ni herufu gani? Isti'la, inayonenepa. Kwa hiyo kutoka kwenye isti'la kwenda kwenye kukondesha ra, panakuwa kwako uzito, ndio maana wakafanya nini? Wakanenepesha. Falidhalika neno Misr na neno Qitr tukilisimama epo inajuzu tukasimame kwa hali mbili, ima kwa kunenepesha rau au kwa kufanya nini? Au kwa kuondesha. Udkhulu Misr, nanenepesha, au udkhulu Misr, kuondesha. Wa asalna lahu ayna alqitr, nanenepesha. Wa asalna lahu ayna alqitr, na kuondesha. Lidhalika hali zote mbili zinajuzu, lakini al-Imam Ibn al-Jazari alayhi rahmatullah, na mnajua kwamba Imam Ibn al-Jazari tutasoma story yake karibuni hapa tukianza kitabu ambacho kitakuja baada yake. Ni Imam hujja katika hii fani. Alichagua kwenye neno Misra mtu akisimama asimame kwa tafkhim, sawa, na akachagua kwenye al-Qitr mtu akisimama asimame kwa nini? Kwa tarqiq. Hii ni ikhtiyari ya Imam, ndiyo Imam alivyochagua kutokana na jinsi linafanya nini, linaunganishwa mbele. Tayib, tulisema firqi hapa sababu yake ya kukonda ni nini? Ha? Kwa sababu lina sukun na nyuma yake pako kasra. Tayib, alafu mtu akwambia lakini mbele pako harfu listi'la, unasema ni dhaifu kwa sababu ya kasra. Kasra iliko kwa isti'la imefanya udhaifu wa tafkhim. Tayib, na mwenye kunenepesha ni kwa sababu ya harfu listi'la, akasema mimi kwangu sio dhaifu, ingaliki na nguvu, ni harfu listi'la. Mumtaz. Nikilisimamia epo hukumu itakuwa ni ile leo itabadilika. Fanfalaqa fakana kullu firq, na tukasimama kwenye iqaf, hukumu itakuwa ni aje ya ra? Itakuwa ni aje? Tafkhim, tarqiq, tafkhim. Kwani tafkhim. Kwani tafkhim Sheikh?
Sababu qafu iko na sukuni.
Kwa sababu qaf iko na sukun.
Kwa sababu qaf iko na sukun. Kisha pasimama kwa qaf yenye sukun, hii sababu ya mwenye kufanya tarqiqi imevunjika. Juu mwenye kufanya tarqiq anajitetea kwamba qaf ni dhaifu, iko na kasra, lakini mimi nishaitia sukun. Idhan wakati wa kusimama uko na hali moja ambayo ni nini? At-tafkhim, hakuna jawazul wajhain. Tayib, man yaqifu birrawm, mwenye akisimama kwa rawm, Sheikh Raul sasoma rawm. Ar-rawm ni kusimama kwa kasra, wa karibu yako anaisikia, lakini wa mbali yako haisikii. Itatujia kwenye nafasi yake. Mwenye akisimama kwa rawm hukumu yake ni aje? Mwenye hajawahi kusoma rawm asinakishi masala. Mwenye ashasoma rawm asimame. Ar-rawm ni kusimama kwa haraka, wa karibu yako anakusikia, wa baada yako hakusikii. Sahih? Naam. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim. Kwenye fatha kuna raw wahakadha. Falidhalika hapa anasema fanfalaqa fakana kullu firqi. Hapa amesikia kasra, lakini ule mbali kule hakusikia kasra. Tayeb. Usiende ukafanya maajabu kwa wasalisha watu hivi. Yaani matatizo watu akisema masala katika tajwidi inashtua, anataka ile akaipimie mu watu. Alafu baadaye wanakuja kututafuta sisi, she ni aje hivi na hivi, ni halal ni haram. Wanatuletea dhaght. Mwanafunzi wako mimi kwa kweli simjui huyo. Simjui. Hapo jana mtu alikuja kuniambia mtu eti ni mwanafunzi, akamwambia mimi simjui. Eti sasa kwa nilisoma hiyo kwa anaweza kuwa alisikia YouTube, alisikia wapi? Usiende kupima, usipimi kwa maamuma sheikh. Hadha yacho mamu anazoea Ar-Rahmanir Rahim. Uje kuambia Ar-Rahmanir Rahim. Aje. Tafadhali. Mwenye kusimama kwa raum ya ikhwani, hukumu yake inakuwa ni aje? Qul. Unataka kusema? Qul Sheikh. Tarqiqi tu kwa sababu amesema kasra. Mnamuwafiq maneno yake. Eti ni tarqiqi tu au mnamkhalif? Mwenye kusimama kwa raum kasra ameitia, hakugeuza sukun, ametia kasra. Sema tu hiyo kasra wa karibu anaisikia, wa mbali haisikii. Wajhu zote mbili, kwa sababu kwenye raum kasra iko na kwenye kusoma unaendelea kasra iko. Na taban idhan neno firqi kwa kuendelea linajuzu wajhu mbili. Kwa kusimama inabidi tujue unasimama aje. Ukiwa kwamba unasimama kwa sukun, yani ungaliki mtoto. Ukiwa kwamba unasimama kwa sukun, uko na wajhu moja tafkhim, kwa sababu wajhu ya tarqiq imeshaondoka, hakuna kasra kwenye ra. Ukisimama kwa raumu kama itavyotujia wakati tutaposoma huyo mlango kwenye nafasi yake na tukajiantrene nao, inajuzu pia kupasoma kwa hali ngapi? Kwa hali mbili, at-tafkhim wa tarqiq. Hayo ndio yanayozungumziwa kwenye mlango wa ahkamu za raat. Inabidi kila mwanafunzi afanye nini? Ajilazimishe kuzisoma na kuzidhibiti sana. Na khulasa ya huyu mlango, kuweka mlango kwa ufupi, kwa tumesoma kwa urefu kwenye kitabu, lakini ukitaka kuufupiza usikusumbui, hata neno limekujia ghafla kwenye Qur'an, hujui ni tarqiq wala ni tafkhim, uweke wepesi kwa hii hali ambayo nakuonyesha. Ra inapokuwa na fatha au inapokuwa na dhamma, ikiwa na fatha au ikiwa na dhamma inafanya nini? Fatha au dhamma ni kufanya nini? Ni tafkhim. Tayeb, inapokuwa na kasra ni tarqiq. Sawa, hapo unarahisisha tafkhim, tarqiq, inanenepa, inakonda. Tayeb, mushkila inapokuwa na sukun, inapokuwa na sukun, hapa ndio tatizo. Ikiwa na sukun unaangalia nyuma, nyuma pakiwa fatha inanenepa vizuri sana, nyuma pakiwa dhamma, yani ni ile ile gisi ingekuwa na fatha ingekuwa na dhamma ingenenepa. Tayeb, nyuma pakiwa kasra inakonda, isipokuwa tu pakija herufi ya isti'la inafika inarudi inafanya nini? Inanenepa. Tayeb, hali ya tatu, ra ikiwa na sukuni nyuma yake pakiwa sukun, naangalia tena nyuma vile vile, nyuma pakiwa fatha, nyuma pakiwa dhamma, nyuma pakiwa kasra inakonda. Unachunga tu inapokuwa hivi, hii herufi ya nyuma isiyo herufi ya isti'la kama Qitr na Misr, patajuzu hali mbili. Pako uzito katika hayo, idhan yadhibiti hivyo. Ikiwa ra na fatha au dhamma na inenepesha, ikiwa na kasra na ikondesha, ikiwa na sukun na angalia nyuma yake, nyuma yake pakiwa fatha au dhamma, nyuma yake pakiwa kasra na Naikondesha, isipokuwa tu katika hali moja mbele paje harfu isti'la. Sasa kila harfu isti'la atakiwa kwa kasra, harfu isti'la inakuwa ifanye ile ifanye nini? Inenepe. Mirsada, inna jahannama kanat mirsada, haisihi mirsada. Juu ya nini? Kwa sababu mbele ya ra hapo sad na sad inakuja. Jayid. Tayib. Ra ikiwa na sukun alafu tena nyuma yake pawe sukun, naangalia cha kabla ile sukun ya nyuma. Basi ikiwa na fatha inanenepa, ikiwa na dhamma inanenepa, ikiwa na kasra inakonda. Hapo mlango wetu umeumaliza kwa shortcut iliyokuwa nyepesi zaidi sana. Tayeb. Baada ya hapo kitabu chetu kikaingia katika masala nyeti na tete, ingali kinatuletea matatizo sana katika viwanja vya musabaqat na kadha wa kadha. ايش؟ ايش؟ La yakfi. Tayeb. Ambayo ni masala gani? Alwaqfu walibtida. Alwaqfu maana yake ni kusimama, walibtida maana yake ni nini? Kuanza. Na huyu mlango wanausoma katika ilmu ya tajwid kwa kubainisha kwamba kuna nafasi hauwezi ukazianzia, kwa sababu ukizianzia zitageuza maana ya Allah azza wa jalla aliyokusudia. Na kuna nafasi hauwezi ukasimama uko unasoma Qur'an, kwa sababu ukisimama zitageuza maana ya Allah yenye aliyokusudia. Na taban kugeuza maana ya Allah aliyokusudia ni haram. Falidhalika lazima mwanafunzi afanye nini? Ajihimize na nafasi kama hiyo. Tayib. Zamani walikuwa wakifundisha Qur'ani wanakuambia tu ukipumzika unasimama hapa afu unarudi neno limoja nyuma yako. Wa hadha laysa bisahih, ama neno sio sahihi. Wa inma walikuwa wanayasema hivyo imma kwa sababu wenyewe labda hawana ujuzi, au labda anaona acha mrahisishie mwanafunzi angalike anasoma mwanzo, hata tofautisha hapa nitaanza maana inakamilika, wala hapa maana ifanye nini, haikamiliki. Tayib. Taban mifano ni mingi, na taban wenye walikuwa jana kwenye darasa letu tuliwabainishia hayo. Lakini katika mifano ambayo kila siku huwa tunatoa, tukasema kwa mfano kama kuanza vibaya, kauli ya Mwenyezi Mungu mwanzo wa suratu Al-Mumtahina, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, kwamba makafiri walimfukuza na kumkimbiza mtume na wakawakimbizeni nyewe waumini kwa kosa gani? Kwa kosa la kwamba mnamuamini Mola wenu. Yukhrijuna ar-rasul, walimtoa mtume, wa iyyakum, na nyinyi waumini, an tu'minu billahi rabbikum, kwa sababu kwao kosa lenu nyinyi ni kumwamini Allah Mola wenu. Wengi katika wanafunzi akisoma hii nafasi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, anafika anaanza wa iyyakum. Ukianzia hapa wa iyyakum unakuwa umefanya kosa likubwa, kwa sababu linageuza maana. Ukisema wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, kwamba Mwenyezi Mungu anakutahadharisheni msipimi kumwamini Allah ambaye ni Mola wenu. Unasikia maana inabadilika, lakini mtu yeye kwa sababu hajui Kiarabu anaona ni kawaida. Zaidi ya hivyo, mimi nilimuona mwanafunzi fulani katika wanafunzi anasoma hayo katika musabaka wa nje, katika musabaka wa nje kutoka huku kwetu. Wazi. Nilikuwa niko shuleni nafuatilia mutasabiq wa Burundi nasoma hivi. Lajnatu tahkim taban makosa ya wakfu wal ibtidaa hawayagongeagi kwenye lajnatu tahkim, wanatosheleza tu kufanya nini? Kukosoa. Lakini hilo aliona aliwezekani litupite hilo, litatupita aje? Hata kama linavunja sheria ya kuhukumu, maana ni mbaya. Tena ni Warabuni, Sheikh Dubai, Warabuni paka watu wanasikiliza Qur'an. Wakasema hapana, na musabaka unapeperushwa kwenye viona mbali tofauti, wakabea kamkosoa. Umekwisha sikia. Idhan huu ni mfano wa kuonesha ubovu ambao tuko nao katika hii jani, na huenda huyu mtu labda anaweza kuwa alienda, inaonekana kwamba ni kinara kwenye halaka yao au kwenye nafasi walipomchukua. Wallahu almusta'an. Jayyid. Huyo huyo mutasabiq huyo huyo katika aya nilikuwa nimeshaisahau, lakini taban inafanana mfano kama tusema wasamaa banainaha, akasoma abanainaha biaidin. Unasikia kitu kama hicho. Nafasi kwenye neno limoja kama neno as-sama akalikata akaanzia abanainaha. Hili ni kosa likubwa sana, haiwezekani. Wazi. Falidhalika mlango muone kadiri ulivyokuwa muhimu sana ha? Na tulibainisha Kwamba mwanafunzi yuko na njia nyingi za kujiepusha na huyu mlango. Usikubali kumsomesha mwanafunzi akusimamie fasi kwenye una uhakika napo, wala wewe mwenyewe kusoma hivyo, kwa sababu hili jambo litaleta athari zilizokuwa kubwa sana. Kama mwalimu wako hakuweza kukenaisha katika huyu mlango, jipe wewe mwenyewe mafunzo, chukua albumu ya shekhe ifuatilie katika kusimama na kufanya nini na kuanza. Wazi? Idhan ni mfano wa kuanza vibaya. Taban tulisema jana mifano ya kusimama vibaya, kama mtu asome ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu sala, haijuzu. Ukishasikia haijuzu, kwa sababu imegeuza maana ya Allah jalla jalalu. Falidhalika ni mlango muhimu sana, lazima mwanafunzi ajihimize nao. Akasema alwaqfu walibtida min ahammi ahkami fanni tanzil. Anasema alwaqfu walibtida ni katika fani kubwa kubwa na muhimu sana katika fani za Qur'ani, allati yanbaghi lilqari'i, ambazo zinamlazimu na zinamfaa msomaji an yahtamma biha, ajihimize nazo. Tamhidun fi ba'dhi at-ta'rifat. Lakini kabla ya kuingia kwenye mada ya alwaqf walibtida, anakuanzia utangulizi mdogo katika baadhi ya taarifat. Akasema mal farqu baina alwaqfi walqat'i wassakti. Pako vitu vitatu wanavizungumza wanavyoni wa tajwid kwenye vitabu vyao, lazima ujue tofauti yazo. Ni tofauti gani iliyokuwa kati ya kusema alwaqf, kusimama, alqat' kukatikiza, asakt kunyamaza. Tuko na vitu vitatu vinakuja kwenye vitabu vya wanavyoni wa tajwidi sana: alwaqf kusimama, alqat' kukata, asakt kufanya nini? Kunyamaza. Akasema alfarqu baina alwaqfi walqat'i wassakti ma yali, tofauti iliyokuwa kati ya haya maneno matatu waqfun na qat'un na saktun ni haya maneno yafuatayo. Alwaqfu, tunaposema alwaqfu kusimama, huwa sukutu ala akhiri kalimatin, ni kusimamia mwisho wa neno. Idhan haijuzu kusimama katikati ya neno kwenye lugha ya Kiarabu. Ikiwa kama katika lugha zingine inajuzu kusimama kwenye katikati ya neno mashi, lakini kwenye lugha ya Kiarabu haijuzu kusimama katikati ya nini ya neno, isipokuwa labda kwenye dharura za mashairi, na dharura za mashairi katika ilmu ya arud aziingia hapa katika Qur'an. Wazi? Na kwenye ilmu ya mashairi wenyewe kuna kitu kinaitwa arud, wako na dharura shi'ria, neno unaweza kalikata mara mbili, lakini kwenye Qur'ani, kwenye Kiarabu cha tunazungumza kawaida, hiyo masala hamna ndani yake. Wazi? Idhan tunasimama ni mwisho wa neno. Mumtaz. Idhan ni kusimama ala akhiri kalimati, mwisho wa neno, zamanan, muda, yutanaffasu fi athnaihi adatan, ambao una uwezo katika huyo muda wa kuchukua pumzi nyingine. Anasema alwaqfu ni kusimama mwisho wa neno la Qur'ani kwa muda ambao unakuruhusu kuweza kuvuta nini, pumzi nyingine. Qala biniyati listimrari fi alqiraa, lakini sasa ulipasimama uko na nia kwamba utaendelea kufanya nini, kusoma. Yani mimi nasoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahman. Hapa sasa nimesimama arrajim, nimepumzika muda ambao nimeweza kupumua ndani yake, lakini niko na nia nifike naendelea bismillah. Wazi? Idhan kusimama mwisho wa neno kwa muda ambao unakutosha kupumzika ili uendelee kusoma venye viko mbele. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa alwaqfu. Alwaqf. Tayeb. Alqat'u, mustalah wa pili tuko nao ni nini? Alqat'u ni alqat'u. Qala huwa at-tawaqqufu 'anil qira'ati, ni kusimama kusoma, na penyewe lazima usimamie mwisho wa neno, lazima usimamie mwisho wa nini? Mwisho wa neno. Biniyati lintihai min alqiraa, kwa nia kwamba umemaliza kusoma unataka kwenda kufanya kitu kingine. Thumma yantaqilu li ayi amalin akhar, kisha unahama kufanya kitu kingine, karukui, kama kurukuu ukiwa kwenye swala, wanahwihi na mfano wake. Yani mimi niko nasoma nasema acha nisimamie hapa ili nifanye nini, niondoke niende nyumbani. Huko kusimama kwako kunaitwa nini, Sheikh? Alqat'u, sio alwaqfu. Kunaitwa nini? Alqat'u. Mumtaz. Tayib. Aina ya tatu katika hizi mustalahat tuko na asaktu. Asaktu, kunyamaza. Qat'u sauti, Ni kukata tu sauti, zamanan latifan, muda uliokuwa mdogo, sio mwingi. Aqalla min zamani alwaqf, na uwe mdogo kulikoni muda wa kufanya nini? Wa kunyamaza, wa kusimama, biqalilin, kwa kidogo, biduni tanafusin, lakini mtu asipumui. Angalia ndugu zangu, mtu anapokuwa anasoma Qur'ani, sauti inatoka inashindikizwa na pumzi. Sauti inatoka inashindikizwa na nini? Na pumzi. Na pumzi ikiisha, sauti lazima itakatika, kwa sababu sauti kutaka itoke inahitaji nguvu ya pumzi. Tayeb. Mtu unapofanya waqf, unapofanya waqf, una pumzi, unasimamisha vyote viwili, pumzi na sauti vyote vinasimama, au qat'u, pumzi na sauti vyote vinasimama. Lakini sakt, fasi kwenye tutakutajia hapa kwenye Qur'an pamepokelewa sakt, jua kwamba ni lazima utakata sauti, lakini ritmu ya pumzi ibaki iko pale pale. Wa inma ukifanya sakt ukapumulia katika ile sakt yako, na umefanya kosa katika kisomo. Wazi? Akasema qat'u sauti zamanan latifan, ni kukata sauti muda uliokuwa mdogo, aqalla min zamani alwaqfi biqalil, kidogo kulikoni muda wa alwaqf, biduni tanafusin, bila kupumua. Kwenye sakt hakuna kupumua. Biniyati mutabaati alqiraa, kwa nia kwamba uko unaendelea kusoma. Wayusamihi alba'du, na wengine wanaiita hii aina uqaifatun tawila, ni kakisimamo kadogo, lakini sisi tunaita ni sakt, na itakuja hukumu yake. Mfano kama kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim, katika suratul Mutaffifin. Hafs katika tariqu Shatibia alipapokea hapo. Kwa nini? Kwa sakt, na haijuzu kupasoma kwa kupaunganisha kwenye tariqu Shatibia. Wazi? Fahubba kama mtu akija kwenye musabaka akatusomea kalla barrana ala qulubihim, tutamwandikia kosa kwa sababu ametoka kwenye nini? Kwenye naam, kwenye riwaya yetu au kwenye tariqa ambayo tunaisoma, japo kwa atakuwa amepatia kwenye riwaya zingine au turuq zingine. Hapo tunapasoma aje kalla bal rana ala qulubihim? Tunapasoma tunakata ni sauti tu, lakini pumzi inabaki pale pale. Wazi? Na haijuzu kupasoma kama mwenye anasimama. Ukipasoma hivi kalla bal rana ala qulubihim, hilo ni kosa, kwa sababu umefanya wakfu, umekata sauti na umekata pumzi. Wa inma lazima ritme ya pumzi ibaki iko pale pale, sauti ndio ipo ikatika kidogo kisha irudi hivi kalla bal rana ala qulubihim, kalla bal rana ala qulubihim, sikuchukua tena pumzi. Ha? Tayeb. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. Marqadina hadha ma wa'ad. Marqadina na hadha pakosa. Sawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Walam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhir. Idhan inaitwa nini hiyo Sheikh? Asa. Lakini waqf walam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhir, nachukua pumzi iliyokuwa nyingine. Walidhalika panaposema kwamba hapo pamepokelewa sakt, jua kwamba ni kukata tu sauti, lakini ritmi ya pumzi inabaki iko pale pale. Na tukilahi tukikuona kama uko na alama fulani ya kuchukua pumzi, tunakuwa tumefanya, utakuwa umekosea. Taban pako watu wanajifundisha qiraat, wakifika kwenye qiraa cha Hamza, Khalaf an Hamza, kwenye tariqu Shatibia iko na sakti zilizokuwa nyingi, sakti zilizokuwa nyingi. Kwa sababu ya kuokopa urefu anafika anazipumzikia yeye. Walidhalika kullu hadha, yote ni katika nini? Hayo yote ni katika makosa yaliyokuwa makubwa. Tayib, aqsamul waqf ni migawanyiko mingapi ya kusimama? Yani mtu anapotaka kusimama viko aina ngapi? Akasema ma hiya aqsamul waqf, ni ipi migawanyiko ya kusimama? Dhakara alulamau min aqsami alwaqfi sittata aqsam, wametaja wanazuoni katika aina za kusimama aina ngapi? Sita. Moja, tuko na wakfu ambayo tutaiita alwaqfu likhtiyari, ni wakfu ya mtu kujichagulia ye mwenyewe. Mbili, alwaqfu likhtibari, ni wakfu ambayo Ni ya mtu anapopewa mtihani na mwalimu wake, ajue katika hili neno atalisimama aje, ajue katika hili neno atalisimama aje. Tayib, wakati fulani mwalimu anataka ajue mwanafunzi mwenye alihifadhi, na hasatan katika kuja kumsomea Sheikh ijaza, mwisho wa maneno ya Qur'an, ajue kama unajua mwisho wa hili neno pako fatha au kasra au dhamma. Anakwambia simama hiyo sehemu, kwa sababu unazoea kupapita unapounganisha, au pasimame kwa raum. Idhan anakwambia usimame kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ikhtibar. Yani mathalan ukasema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum. Sheikh anakwambia nisimamie kwenye neno ana, aone kama una uwezo nalo. Juu watu wengi wanalizoea kulisoma, wanaliendelesha. Idha unasikia kama uko kusimama sio kwenye wewe mwanafunzi ulitaka, ni shekhe amekupa nini? Mtihani, aone kama utapasimama kwa madda au takata nini, au takata madda. Sawa? Fangine nafasi ilikuwa ni muhimu sana. Dhul arshil majid. Mashekhe walikuwa wanatuambia tupasimame kwa raum. Jione kwenye majidu utatia dhamma au utatia kasra. Yani ikiwa kwamba majidu inarudilia dhu itakuwa majidu, ikiwa kwamba inarudilia al-arsh itakuwa na kasra. Hiyo wakfu inaitwaje Sheikh? Alwaqfu likhtibari, ni wakfu ya Sheikh anamwambia mwanafunzi wake juu ampime kama ana uwezo wa kusimama katika sehemu fulani fulani. Baba ni katika musabaka hiyo haiko, isipokuwa labda tukisema leo tunaleta musabaka wa kuwapima wale vigogo, panakuwaga hiyo aina misabaka, musabaqatul mahara, musabaka watu wenye wana nguvu katika Qur'an. Hapana hifdhi tu ya kawaida, yani uko mutamakin sawa sawa, unaweza kuwa mwalimu. Maana yake kutoka kwenye musabaka umeweza kwa kweli, unapaswa kuwa mwalimu. Tunakuzidishia na vitu vya usumbufu vilivyokuwa vingi, tunakwambia hapo gisi umesimama ni waqfun qabih, ni waqfun hasan, ni nini, unatuambia na sababu yako na hujja yako kadha wa kadha. Lakini katika hii misabaka katikati mutawasita ya kuangalia tu mtu amehifadhi Qur'an na anasoma ahkam kawaida, vitu kama hivi hakuna. Pako aina ya tatu akasema alwaqfu lintidhari, kusimama kwa kusubiri. Kusimama kwa kusubiri. Na hii kusimama kwa kusubiri ni kusimama pale tunapowasomea mashekhe Qur'ani kwa kukusanya qiraat zilizokuwa nyingi. Yani sisi kwenye qiraat tuko na mifumo miwili ya kusoma qiraat kwa mashekhe. Kuna mfumo unaitwa ifrad, unakuja unamsomea shekhe riwaya moja moja mpaka unamaliza qiraa 10. Unaanza riwaya Qalun unamaliza, unasoma riwaya Warsh unamaliza, unakuwa umemaliza hapo Nafi'. Unaanza riwaya Al-Bazzi unamaliza, unasoma riwaya Qumbul unamaliza, Ibn Kathir umemtia pembeni. Hivyo unaenda riwayat mpaka unamaliza qiraat 10. Inachukua muda mrefu na lazima shekhe awe na muda na kuachia nafasi iliyokuwa kubwa sana na wakati wa yataadhar. Lakini inamfanya mwanafunzi anakuwa ni mutamakin kwenye qiraat kwa sababu amehitimu mushafu kwa qiraat tofauti tofauti mara nyingi. Na pako njia nyingine ambayo inaitwa tariqatul jam'a, njia ya kukusanya qiraat kwenye kisomo kimoja. Aya unaisoma, unafika fasi panapofaa kusimama, unasimama, alafu hauendelei mbele, unarudi nyuma, unaleta msomaji wa pili. Maana yake naanza aya naisoma kwa riwayatu Qalun, nasimama. Nikimaliza riwayat Qalun kwenye nimesimama hapo katikati ya aya, na parudi tena mwanzo kwa riwayatu Warsh, nasimama pale pale. Narudi tena namleta Bazzi, nasimama pale pale. Narudi tena namleta Qumbul, nasimama pale pale. Narudi namleta Ibn Kathir, narudi namleta fulani, narudi namleta fulani, mpaka sasa nitamaliza madhehebu ya kama ni wasomaji wa saba, kama ni wasomaji wa 10 wadogo, kama ni wasomaji wa 10 wakubwa. Sawa? Hii kusimama huku kunaitwa alwaqfu lintidhari, ni kusimama kwa ajili ya kusubiri ulete aina ya pili ya kisomo au wajhu ya pili ya nini? Ya kisomo. Wazi ya ikhwani? Taban na hii sio nitaka mwanafunzi maisha soma nini? Alishasoma qiraat. Taban hii njia ya pili inakufanya unahitimu mushafu mapema kwa qiraat nyingi, na inakurahisishia shekh wako akiwa hana muda mrefu wa kukusikiliza na kupa kwa siku saa moja, saa na nusu, mnaweza mkaenda na hii njia. Lakini ukienda riwaya moja moja fa, lakini fil haqiqa haimfanyi mtu awe dhabit wa nguvu sana, kwa sababu anaukariri mushafu mara moja, anakariri mushafu mara moja, hata kwa sawa sana mwenye amesoma khatma 20. Ukisoma qiraat 10, kila qiraa moja unajua kuna riwaya mbili, utakhitimu mushafu mara ngapi? Mara 20. Lakini mwenye anakusanya qiraat kwa tariqi ya jamu ataihitimu Qur'ani mara ngapi?
Mara moja. Idhan ule wa mwanzo atakuwa iko na itqan kumshinda huyu wa mwanzo. Tayib. Aina ya nne tuko na alwaqfu litirari. Alwaqfu litirari, waqfu ambayo inaitwa ni nini? Alitirari ni waqfu ambayo inamjia mwanafunzi sio kwa kutaka kwake, kuna dharura imemtokea. Ha? Kuna dharura imemtokea, chafya imetoka, umesimama hata fasi ni mbaya, chafya imekutoka, haiwezekani uendelee. Wazi. Wakati fulani uko unasoma unasikia kitu kama kinakunyonga hivi, sawa? Au unasikia hali fulani imetokea katika kinywa, unasikia sauti inashindwa kutoka, unanyamaza ili utengeneze vizuri koromeo yako. Hapo kusimama kwako ni wakfu, wakfu litirari, sio kwa kutaka kwako, sawa? Tayib. Au pumzi zimekuishia, mwingine labda pumzi imemuishia, anakuwa muttar, sawa? Taban hii wakfu litirari, ikiwa kwamba ni kitu kimemtokea binadamu, hachukuliwi kwacho, hata kama ukisimama maana mbaya, kwa sababu sio kwa kutaka kwako. Yani ukisimama maana mbaya kwa sababu chafya imekutokea, hatuwezekani tukushike kosa kwenye musabaka, wala tutasema eti kwamba kisomo chako kina aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko muttar, ni dharura imekutokea. Au mathalan kitu umehisi kwamba kimekunyonga, tukaona hizo alama mumkin. Lakini kwenye musabaka ikiwa kwamba umefanya wakfu litirari kwa pumzi kukuishia, sisi hatujali, kwa sababu kila mtu akitegemea pumzi kumuishia, hakuna mtu atakuwa na wakfu likhtiyari. Kila mtu atakuja kudai nilisimama vibaya kwa sababu gani? Pumzi imeniishia. Hiyo ni dharura ambayo haidhibitiki kwenye mashindano. Walidhalika, ukisimama vibaya kwa sababu ya pumzi kukuishia kwenye musabaka, tunakushika kosa. Kafanye mazoezi una pumzi ndefu. Lakini tukiona kama ni chafu imekutoka, ni kitu kimekunyonga, au labda kuna harakati fulani imekutokea, mafi ishkal, haiwezekani wakufanyie kosa. Wazi ya ikhwani? Idhan tunaitwa alwaqfu litirari, kusimama kwa hali ya dharura iliyokutokea. Kisha kuna aina za kusimama, alwaqfu taassufi na waqfu almuraqaba. Hizi tutazungumza kwa upana wake insha Allah tutapofikia kwenye nafasi zake. Tayib, hichi kitabu juu ni mubtadi, ni cha kuanza, hakina uwezo wa kubeba hizi wakfu zote kizibainishe zote kwa upana. Wa inma wakfu tutayozungumzia ni nini? Alikhtiyari tu, kule kusimama kwako kwenye wewe unataka huko unasoma unasema acha nisimame hapa na acha nisimame hapa, ndiko tutakozungumzia insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwafikisha katika darsa lifatalo biidhnillahi taala. Naam, hapa ndo tutaishia kwa leo. Mwenyezi Mungu atutilie tawfik. Kama kuna mwenye kuna swala au taaliq katika haya iliyopita, falyatafaddal mashkuran majura.